Burudika. Kampa shavu mtoto hapo Kenya 254 Nviiri the Storyteller ni noma sana. Kuna chochote behind hii ngoma?
Ni ngoma ambayo kwanza hii ngoma ina kama mwaka ndani.
Okay.
Nilifanya yote verse ya kwanza na verse ya pili. Tulivyoanza kufanya EP tukasema hii ngoma mbona ipo katika vibe ya sasa hivi ya mapenzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini sasa Nandy sasa hivi kwa sababu lazima ufanye featuring, lazima humu ndani kwenye hii ngoma utafute mtu ambaye anaweza kuimba hasa, ni talented kutokana na beat ilivyo. And then tukaona Nviiri ni mtu sahihi ambaye anaweza, na kama ulivyosikia ameua humu ndani.
Akamaliza kabisa. Haikuwa shida kumpata yeye kubali kujump in faster faster.
No, no. Haikuwa shida tena, yani alituma vocal tangia ninavyosema, yani karibia tangia mwezi sijui wa ngapi. Sema tu tulichelewesha kwa tunavusha, tunataka kutoa EP tunavusha tunapeleka mbele, tunavusha tunapeleka mbele.
Yeah.
Mapema sana alifanya. Yeah.
Okay. That's safi sana. Kutokana na ujauzito wako right now. Anyway, hiyo tukiachia mbali hiyo ya nani, nilikuwa nataka nikuulize kitu nitakuuliza baadaye. Nilikuwa nataka nijue baada ya ndoa kuna namna unataka Billnass awe anawahi kufika nyumbani tofauti na ilivyokuwa mwanzoni?
No.
Unajua kuna wanawake waga, yani ikifika saa 2 ukichelewa ni noma kabisa.
No. Kwanza yeye mwenyewe binafsi kwenye maisha yetu licha hivi watu wana perception ya kwamba msanii ni wale watu wa kukesha usiku
Yeah.
na kuchelewa kurudi nyumbani. Lakini kwenye maisha yetu sisi yote ya hata kipindi kabla hatujaanza kuishi pamoja, anaishi kwake naishi kwangu, ni sisi watu wa kukesha usiku in case tu tuna session ya studio. Kwa hiyo yani namuelewa inapofikia hatua kabisa kwamba hapa na session na Touch, na session na Kimambo, na session na mtu fulani, inaanza saa 3, umenielewa?
Yeah.
Inaweza kamalizika hata saa 9 usiku. As long as yuko pale na tunawasiliana, I trust him, na inafika na lala zangu, atarudi, akirudi ataniambia, atanipigia video call, ndo narudi au whatever. Kwa hiyo imefikia hata tulivyoingia kwenye ndoa, ni mwanamuziki, ni mfanyabiashara. Na pia ni kijana. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo yani hiyo haipo kabisa. Kuna vitu ambavyo tumebadilisha kimfumo, lakini sio mambo ya kurudi eti sijui usiku, kwa sababu sio maisha yake kila siku. Ni mtu ambaye yeye anapendaga sana kukaa ndani.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye anapenda kurelax sana. Ikitokea ni katoka kaenda kukaa usiku, hicho kitu anakifanya cha serious.
Okay. Unasema mmebadilisha, kuna baadhi ya vitu mmebadilisha. Ni vitu gani? Ngoja kwanza nisogezee mic vizuri. Tukae kama watu hapa. Yeah. Ije kwa upande hapa kwa sababu unaniona niangalia huko. Ehe.
Vitu vimebadilika.
Ehe.
Siwezi kusema vyote kwa sababu vingine ni vya ndani, lakini stari ni mke na mume na tunaenda kuwa na mtoto.
Yeah.
Kuna zile heshima za taratibu. Unajua tuna sasa hivi sio hatufikiri tena mashabiki, ni familia. Kuna mama, kuna bibi, kuna nani nini, wote walikuwepo kwenye harusi, wajomba wanachukulia katika picture ya kitofauti.
Yeah.
Kwa mimi kama mwanamke lazima kuna mipaka niwe nayo, na yeye kama mwanaume anatakiwa kuna mipaka ni awe nayo ili kulinda ile ndoa. Sio mambo tena mahusiano ya mchumba mchumba, unaweza kusema kama umenioa, umenioa, unajua zile. Lakini sasa hivi tuko kwenye ndoa, ni mke na mume, kwa kuna ile mipaka lazima unaona kabisa hapa kama mume lazima iwe hivi, au kama mimi, especially kwa mwanamke inakuwaga sana mabadiliko ni mengi kwa mwanamke.
Yeah.
Kuna vitu nilikuwa sivifanyi 100%, sasa hivi navifanya 100%.
Uh-huh.
Lazima niwe pale kwa ajili ya mume, lazima niwe pale kwa ajili ya familia, umeelewa, na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, hivi Billnass umempita miaka mingapi? Amekupita miaka mingapi?
Almost tuko sawa.
Mko sawa? Fresh hapo. Wewe umezaliwa
92, yeye 93.
92, 93. Kama kamwaka fulani hivi.
Not exactly, kwa sababu miezi, kwa sababu ya mwezi wa 4, mwezi wa 11, miezi tu.
Au miezi. Okay. Na haijai kuwa issue yani hiyo age difference.
Yani sijui nikwambieje. Simsifii, lakini Billnass ni Billnass. William.
Bwana Willy. Sema hiyo unavyoipiga mume wangu.
Wile.
Bana. Uko serious?
Si imekuwa serious, of course mume wangu.
Of course, yeah.
Yes, mume wangu ni mtu ana IQ kubwa sana.
Okay.
Naona hata hajawahi kuonyesha hata robo ya IQ yake kwa sababu ni ana aibu kiasi cha kwamba mpaka naombaga naye hadi kuna comment zinaandikaga, yani huyo binafsi na ana aibu, anashindwa kuficha. Sometimes inakuwaga mtu anaona kabisa kama ni huyu au labda nani hayuko romantic au nini, lakini ni mtu mwenye aibu zimefika mwisho, yani ana aibu sana.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa ni mtu mwenye IQ kubwa mno, yani sijui nimuelezeje. Unajua huwezi kumuelezea mtu kwa sababu ndo unaishi naye na marafiki zake na watu wazima.
Yeah. Mm.
Yani anaweza akakaa na watu ambao hata ukazania huyu anaweza kukaa na watu matajiri kibao, anakaaga nao, sema tu sio mtu wa show off au hana ule uchawa.
Mm. Mm.
Wanamuita manyumbani kwao, wanakaa wanapiga story, anatoa ma idea, anaongea na watu. Ni mtu wa hivyo.
Mm.
Yaani anaweza akapigwa, mimi marafiki zangu kibao washaomba ushauri kwake kibiashara na akawapa na wamefanikiwa.
Yeah. Okay.
Yaani ni mtu mwenye IQ kubwa sana kiasi tofauti na umri wake.
Okay.
Yaani tofauti. Hakuna kitu mimi ashaniambia labda ni kitu kinanisumbua, naweza ngaja na idea nikamwambia nahisi tufanye 1 2 3 4 5. Ananiambia ni kitu kizuri, lakini hapo fanya 1 2 3 4 5. Nikikifanya yani kinaenda, yani lazima kiwe blessing.
Mm. Imeisha.
Nikikiuka labda siku nikaleta ubishi, yani lazima atarudi ananiambia si nikwambia, au labda kitu fulani kitatokea hivi na ndifanya hivi.
Yeah.
Alafu mimi nitambisha. Unajua sisi sometimes hamna mimi hivi hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Haongei hata mara mbili wala bishani. Ah, sawa. Na kinanitokea kweli. Sasa nilikwambia ufanye hivi. Na bado anikati tamaa, ananiambia okay, kwa sababu sasa umejifunza, pita hivi.
Yeah.
Nikipita hivi kweli nafanikiwa.
Nice.
Yeah.
Safi sana. Hivi mmesha guess majina ya mtoto? Sababu
Hapo ndo tunavutana mpaka basi.
kwa nini?
Anasema mtoto wa kwanza anatakiwa jina litoke kwa baba.
Kwa baba of course.
Ehe, kwa hiyo ni mimi hata sina hiyo kauli ya kuweza kutoa majina.
Mm.
Yaani ni kila siku yuko na anaangalia majina, mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu, au tumuite fulani, mimi namkatalia hapa.
Mm.
Nikimkatalia namkata.
Mm.
Anatafuta tena jingine, anatafuta tena jingine.
Jina gani amelitaja sana?
Majina tu, mara si Mohana, sijui nani, anatafuta ya kiume, sijui nani.
Mohana?
Majina mengi ametafuta, yani mengine hata sikumbuki.
Mohana.
Mohana.
Sasa Mohana ni wazee. Kuna mtu anajua Mohana? Katuni eh?
Mohana.
Mohana Mohana.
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 Ehe.
Kuna nyingine sijui ana majina magumu, ni majina ya Viingereza Viingereza, lakini nilivyomwambia kwamba ahangaike kutafuta majina.
Eh. Eh. Eh.
Siku ambayo mimi nitatoka pale leba, Mungu akijalia kupata uzima na mtoto wa afya kila kitu, nitakalolikuta amelichagua ndo hilo hilo tutakaloenda nalo, kwa sababu ni haki yake.
Eh. Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo Mohana ndo ameitaja sana.
Sana Mohana.
Wewe hujasuggest jina lolote? Kwa mfano ikitokea amekuwa mtoto wa kike.
Yaani anapo nanichanganya sana. Kiukweli sijawa bado na jina. Nimeshatumia na dadangu majina list kama 30. Kila nikisoma naangalia maana na Sasa kwa sababu yeye ameshaiweka kwamba ni lazima jina litoke kwangu.
Mm. Mm. Eh, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo imekuwa sina interest ya kutafuta jina sana.
Okay. Nilikusikia kwenye interview, nadhani ni kwenye Leo Tena kama sijakosea.
Yeah.
Ulisema mtoto wako hutomposti, hautofanya kama ambavyo baadhi ya wengine wanafanya, wanafungua akaunti ya Instagram, wanamtafutia uambassador. Msimamo uko vile vile.
Uko vile vile.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu nataka tu akue tu awe na maamuzi yake. You know, ni kipengele. I don't know watu wengine wanafanyaje, na kila mtu na mapenzi yake.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini mimi mwenyewe akaunti yangu kiendesha ni shughuli.
Mm.
Sasa nina mtoto tena, nianze kuendesha leo sio hivi hivi, ni shughuli. Lakini hiyo pia sio sababu kubwa. Sababu nataka uhuru wake wa maisha yake. Dunia sasa hivi imebadilika sana, tunaona kuna vitu vingi vibaya. Alafu sisi tuko kwenye industry ya muziki, yani mambo ya entertainment, hujui kesho yako, hujui kuna, yani tunajilinda sawa, lakini unaona watu mambo ya kudhalilishwa, kufanya hivi vitu vingi. Sasa ni sitaki kumwekea kwamba ile pressure akiwa bado mdogo. Yani natamani yani aje apate ile Kwa sababu unajua mtoto akikua, naamini unavyomkuza mtoto, watoto wana akili sana. Akifika miaka hata 4 anaweza kaa ashajua kuna mambo ya Instagram. Na anajua ninapostiwaga. Na anajuaga eka pozi hili upigwe picha.
Yeah.
Umeona, kwa ajili unapostiwa. TikTok, naona watoto wadogo wanafanya TikTok kwenye mitandao. Sasa ikishamuingia hiyo, hata kama ana access ya kushika simu, tayari imemuingia. Kwa hiyo akizidi kukua atataka kuona alichokuwa anakifanya huku nyuma. Hapo katika kujitafuta na anakukuta na wewe mama, baba na vyenu vyote.
Yeah.
Hiyo naiogopa sana. Natamani kuna umri fulani akifika aamue yeye. Na tukiongea tusikilizane. Yaani kwamba ni bwana, ya dunia yako 1 2 3 4 5. Na baba yako ni hivi na mimi mama yako ni hivi.
Yeah.
Tulipitia hivi ikawa hivi. Inamchukua kwamba ni okay. Kwa akiingia anaingia kwa akili, sio mizuka.
Japokuwa najua ni ngumu kidogo, yani kutokumposti.
Sana. Sana, kwa sababu ninavyokuambia, yani mpaka babake ananiambia au tu nini, kwa sababu hapa nilipo tuna deals zaidi ya 3 ambazo hata hazimuhusishi kumuonyesha mtoto, lakini zinahusisha swala la mtoto.
Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Na wananipa muda like tukifikia bei ambayo unayoitaka wewe utaruhusu mtoto tu umuonyeshe. Na tuanze kwanza na hii terms, zikishaisha nitafikiria, hata simjui hata mtoto wangu alivyo, sijui. Umeona? Kwa nimuone kwanza, nione ile excitement yangu, labda naweza nikabadilisha mawazo kutokana na dau.
Ukachukua mpunga.
Lakini
Pale unapenda hela, ukakutana na Mchaga tena.
babake ananiambia unajua tutaenda kwenye misiba, tutaenda kwenye masherehe, huyo sasa atabatizwa huyu, si nini nini nini, utakosa hela wewe kwa sababu mtu mwingine utamkuta amempost. Naambia security ambayo nitakuwa namwekea hii sio ya kitoto.
Yeah.
Yaani haiwezekani. Lakini tuombe Mungu.
Okay. Okay. Una plan ya kuwa na watoto wangapi?
Watatu tu.
Watatu tu. Okay. Na ujauzito inaweza kuwa ni sababu ya wewe kufunga ndoa kwa haraka?
Hapana. Mume wangu alikuwa ananiambia anataka kunioa tangia mwaka 2020.
Asante.
Ndio maana hata alinivalisha pete ya mwanzo ile, alikuwa na nia hiyo.
Yeah.
Lakini kiukweli mimi kutoka moyoni nilikuwa bado naona kama hatupo tayari. Lakini alikuwa yuko full kabisa, yani na message zake huwa ananiambia, alikuwa ananiambia yani sioni, yani naona kama tumeshamaliza kila kitu. Natamani nikuoe, tuone tu, tuwe tu na familia. Na hajawahi kugusia hata swala nizalie sijui za au hajawahi. Lakini yani kitu chake kikubwa alikuwa anaongea ni naomba tuoane, nikuoe uwe mke wangu. Lakini nilikuwa naona bado muda, bado muda, bado muda, bado.
Okay.
Mpaka ilipofikia sasa ni wakati mwaka jana 2021 ndio alikuwa anapanga plan za 2022 kwamba ni I'm ready. Yaani ni tena kipindi cha Nandy Festival. Tulikuwa tunaongelea sana hayo maswali. Nikamwambia na alikuwa anataka apeleke mahari tangia mwezi wa 12 mwaka jana.
Okay. Uh-huh.
Lakini nikamwambia tumetoka kwenye Nandy Festival, nina endorsement ya nyingine, natakiwa nifanye zile nini tour za kichuo chuo, yani nilikuwa na ratiba. Nikamwambia nahitaji kufocus, kwa nini nisimalize, tumalize ili swala. Na yeye mwenyewe alikuwa duka nini, yani ndio ile amsha amsha ofisi na yeye asafiri ya masoko. Tukisha settle then mapema tu mwezi wa pili tu tufanye. And then sasa sawa, tukaelewana. Bahati nzuri, maana sio bahati mbaya, na mimba ikaingia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo vikaflow vyote kwa pamoja.
Okay. All right. Tarejea na maswali mengine ni yako ya kushatwa hapa yamejaa kabisa. Mzee baba DJ Feru. Inabidi ubonyeze goma namba 3 hapo linaitwa Unanimaliza.